Naitwa Nuru Kikopa, ni mwenyekiti katika Baraza la Usuluhishi la Wazee. Niko hapa na wajumbe jumla tuko 8. Me 4, K 4. Sisi tunashughulikia masuala ya kijamii, hasa ngazi za jamii, hususani masuala yote kuanzia watoto, wazee, ndoa. Tunashughulikia mambo haya ya kijamii kusudi kupunguza mirundikano ya kesi mahakamani. Sisi wazee huwa tunawashauri kesi nyingi hasa zinazokuja tunazishughulikia kwa kuangalia jinsi gani hao watu wanaweza wakaishi na wakaendelea na maisha yao pasipokuwa na matatizo mahakamani. Na tumelichukua hili kwa muda mrefu kuanzia sasa hivi kuelimisha jamii, watoto, vijana rika lote kuanzia vijana wa miaka 10 mpaka 17, vijana barehe, tukiwahamasisha waepuke na makundi hatarishi, hasa makundi mabaya ambayo ya uvutaji bange, kujitumia madawa ya kulevya, kujidunga masindano, kutumia vilevi. Tunawahamasisha vijana hawa ili wao ndo ngazi kubwa za taifa hili la kesho, kwa sababu usipomlinda kijana wa leo, ina maana litakuwa taifa kubwa limeangamia mbele tunakoendelea. Kwa hiyo tunajaribu kukaa nao vijana hawa katika makundi lika, kuwaelimisha sababu muhimu za sisi kuwafuatilia wao. Tunapata kazi ngumu sana kwa vijana lika kumfuatilia, kwa sababu bado wako kwenye wakati mgumu kuanzia miaka 10 kwenda miaka 17. Kipindi ambacho ni kigumu kwao, na tunashindana nao sana, hasa wasichana wa kike na wavulana. Wengi wamejiingiza kwenye makundi hatarishi na mengi mengineyo na kadhalika, kwa sababu yote yana hususani katika ngazi za jamii, ndio yote yanayofuatia kuanzia ngazi za jamii mpaka yanaendelea huko juu. Kwa hiyo serikali kama serikali ingeangalia kwanza ngazi ya jamii, ni eneo kubwa linalotakiwa kwanza liangaliwe kwa jicho la huruma na la pekee yake, kwamba hawa watu ngazi ya jamii tunawasaidia vipi, kwa sababu ni wenye makazi duni, maisha duni na vingi ambavyo visivyotegemewa, vyote vinaanzia ngazi ya jamii. Wenzetu huku wakubwa hawawezi kuelewa matatizo ya kijamii ngazi ya chini kabisa. Kwa hiyo tunawaomba serikali iangalie kwa jicho la huruma kwamba hawa ngazi ya jamii ya chini inataka nini na inahitaji nini kwa maisha ya kila siku, na ni maisha endelevu.
Kitanda cha 6 kwa 6 ndio chanzo cha ugomvi, kwa sababu ugomvi ule hauishi. Unaelewa? Kwa sababu kila mtu wewe umekasirika, umelalia kule, yule na hataki mgusa mwenziwe. Sasa wazee katika hekima zao, ndio maana kitanda kikubwa kilikuwa futi 3.5. Au banku hamkuviona? Ugomvi wa mchana likizama jua umeisha, asubuhi watu wanaendelea na maisha yao.
Kweli.
Sasa ni washauri,
Mwisho.
maana hili moja na ndo kubwa linawasumbua. Wewe ukikasirika uko kule, umechelewa kurudi kazini, yule kwa nini uko? Sasa hapa kuna mpaka hapa. Lakini tukikaa pamoja kama kola na shingo, ugomvi unakwisha.
Sasa hizi ndio hekima za watu wazima.
Sasa ili vijana nyinyi mtaka mjifunze. Afu na yale ya mtaani mnaotoka msiapeleke nyumbani.
Sawa.
Hasa mnatoka kama mke na mume. Sisi waume tunafanya tuishi na wake. Mke anataka kubembelezwa. Hawa ni watoto, isimu yao. Sio kama kikongwe, lakini kutoka huko hata unajua machungwa pale hapa, kiwa unamnunulia machungwa unampelekea. Sio anashindwa kuvuka barabara. Hizi ndo kazi zetu sisi wanaume. Wanawake wapigwa, wao wanapigwa kwa upande wa kanga.
Sasa.
Sawa bwana.
Sasa.
Ila nyie vijana sasa mnapitiliza. Baada ya kumnunulia nguo za heshima, wewe mwenyewe ndio unaongoza kwenda kumnunulia nguo za ovyo. Alafu baadaye unamlalamika. Mzazi wake anakupa mtu tena kwa bwana, unaona binti yangu huyu, nataka ukaishi nayo kwa wema. Sasa uwema nyinyi wanaume mnataka muutengeneze. Sasa kama wewe mlevi usilazimishe mkeo alewe.
Sasa.
Hilo moja. Sawa bwana. Wewe kunywa sasa, lakini huyu mwache. Huyu ndo mtunza familia. Na mke ndo sanduku la mume. Huyu ndo daktari wako. Akitaka kukua huyu una kinga. Utakufa siku hiyo hiyo. Ndio hata wewe mnasema kwamba yule mkali tumbo watu, lakini akifika nyumbani yule anatulia. Unaona? Na sasa hili lingine huwa napenda kuligusia.
Maana mmesema jamii inaharibika, lakini jamii inaharibika na vileo, si ndio? Serikali inapambana na vileo, hasa unga, mimi nawasifu. Lakini bado kuna ndugu zangu biashara hii wanaiendeleza. Wanyamwezi, Wasukuma, waache kulima bange. Dar es Salaam ilikuwa amani shwari. Hakuna mkoa wa Pwani, Dar es Salaam nyinyi waandishi tembeni, wapi mmekuta heka moja ya bange? Lakini kila siku tunaletwa mjini hapa tunasumbuka, watoto wanakuwa vichaa. Leo mkutano barabarani wameongezeka. Kwa hiyo na hii tuishauri jamii. Hii tuambizane ukweli basi, naomba watani zangu waache kulima bange. Kilimo ni ujinga katika nchi hii. Asante.